Mohamed Hussein mkataba wake umeisha na bado mazungumzo yanaendelea, na mazungumzo unajua yanaweza kafanikiwa yasifanikiwe. Nouma, yes, Nouma alikuwa tayari ameshaanza kuingia kwenye mfumo, na yeye mwenyewe ukiwa ukimsikiliza ni kama mwalimu wake alikuwa Zimbwe, kwamba anajifunza vitu vingi kwa Zimbwe, na tayari alishaanza kuadapt baadhi, hata akiwa akichezwa anamuona kwamba okay, na kuna baadhi ya game alikuwa anacheza upande mmoja wawili, unamuona Zimbwe chini Nouma juu, maana yake mwalimu tayari alikuwa anamwamini hata kwenda mbele.
Andy Kofi pia nilimsahau, endelea. Yeah.
Hiki kinachoendelea, alafu unamuondoa huyu mtu, aidha umlete mwingine mpya, na labda mazungumzo ya Zimbwe yakacrash, kinatokea nini hapo mbele?
Kwa sababu Anwar, kwanza hakuna guarantee kwamba ukienda kumleta mwingine nje ya mipaka ya Tanzania atakuwa bora kuliko Mohamed Hussein. Hiyo guarantee haipo. Inawezekana akaja akawa bora kuliko, wapo fullbacks. Inawezekana akaja akawa bora kuliko Mohamed Hussein, lakini hakuna guarantee. Na kwa sababu unasema uwezo ukamleta mchezaji wa kigeni akawekwa benchi na mzawa, fine. By all means nakukubalia. Baki hapa hapa TZ basi, mchukue loko. Nani ambaye kwenye level ya Mohamed Hussein ambaye anapatikana? Anapatikana. Maana ndio maana nimeweka neno anapatikana, kwa sababu sasa hivi ukienda kwa Azam utaelezana vizuri tuna Yusufu kumtoa. Maana ndio the only one Pascal Msindo. Na waheshimu mafullback wengine wote waliobaki. The only one Pascal Msindo ambaye unaweza ukasema hapo ukazungumza, licha ya kwamba naye kuna adabu fulani inabidi awe nayo, kwa sababu Mohamed Hussein been there and done it kwa miaka mingi sana. Kwa naye ndo anapoelekea huko, lakini ukisema in terms of performance na quality na kitu anachokifanya na hata potential yake, Pascal Msindo unamuona kabisa asipopata injury unamuona kabisa ndipo anapoelekea huko, ndipo anapoelekea huko. Kwa hiyo ndio mchezaji pekee, na ukitaja hapa mwingine loko ndio yale atakuwa da, sasa huyu inabidi asiumie kwa sababu huyu akija kuingia utofauti mkubwa. Lakini
Simba walishia kucheza bila fullback backup ya Zimbwe kama nakumbuka.
na angalia kipindi ambacho Zimbwe alikuwa akifanyiwa substitution alafu anaingia Nouma, kama ulikuwa unaona kuna drop off ya standard ni kubwa, it's almost mule mule. Kwa hiyo yani inabidi basi yani hapo waamue kwamba yani tukimleta huyo ambaye ni mgeni ni lazima acheze, asipocheza ndo kama hivyo anamuondoa.
Kubwa.
Basi kama ni hivyo inabidi wabaki na local players
Isa wageni ibakie Zimbwe, wamtafutie na msaidizi wake.
katika hiyo nafasi na katika nafasi ambayo wanahisi local player atakuwa anacheza, basi mbadala wake watafute mtu ambaye backup yake watafute tena local, lakini wajue akikosekana huyu ambaye anayeanza, huyu anayekuja unaweza ukawa kuna drop off. Kwa mfano, namheshimu sana Hussein Kazi, mimi kila mchezaji nampa heshima yake kwa sababu anacheza football, lakini unaniambia sasa hivi nafasi anayocheza Hamza, anakosekana Hamza anacheza.